Yako ina maana hujaniona unanipita hata hujanisalimia?
Mzee, shida hapa nyumbani unaiona au huioni?
Jacob, shida gani?
Unajua unanizalilisha sana. Mimi na ndevu zangu ni kulala chumba kimoja na dadangu.
Kama inabidi, ina maana wewe kama ni kulala kitumba kimoja na dada yako inahusiana na nini kati ya mimi na wewe na maisha yetu tunayoishi?
Mimi nimeshakuwa mtu mzima sasa. Nahitaji nipate chumba changu na mimi nijitegemee kama watu wengine au kama vijana wenzangu wengine.
Unamkufuru Mungu ukiongea namna hiyo, maana wewe kuzaliwa ni baraka na ni neema mbele za Mungu. Maisha haya yasikutoe katika uwepo wa Mungu ukanijibu vibaya.
Sikujibu vibaya, kuteseka hivi ndo baraka.
Nakwambia maisha yote niwalelea, nafanya kazi hii. Katika kuwazaa na kuwalea, nafanya kazi hii. Mimi na mama yenu, changamoto zote tunazopitia ni ili nyie mkue, na sasa hivi umeshakuwa unanijibu majibu ambayo hata hayafanani na mtoto niliyomzaa.
Mimi baba, nafikiri sikukutumia barua kufanya upumbavu wako na kunizaa mimi, kwa sababu ni kama unanizalisha sasa. Oh. Hakuna oh. Kwa sababu sasa kama tunashinda siku 3 bila kula, nafikiri tunafanyaje hapo?
Hichi kizazi na hichi kizazi.
Mimi sasa hivi nakufananisha na marehemu asiyeweza kujishughulisha aliyolala kitandani, kwa sababu ni muhimu wote. Una umuhimu wote wewe.
We nenda, tafute baba aliyekuzaa. Nenda, maneno yako yamenichosha, unanisumbua kichwa kila siku. Nimekwambia nenda huko unakokwenda.
Kuna dada anauza mboga mboga, tumependa damu yake, kwa hiyo tunakutumia wewe ukamvishe hiyo pete kama unamchumbia.
Vipi ndugu yangu, mbona unashtuka? Shida ni nini aisee? Yaani nimekuja nimepaki gari muda mrefu. Nimejaribu hata kupigia au ndo unashtuka. Na mawazo gani aisee?
Maisha tu kakaangu.
Samani. Hapo kuna nini hapo?
Nauza mboga.
Ni bei gani sasa?
Fungu 100.
Ah, mimi nimeulizia ni kwamba kwa ujumla zote unauza shilingi ngapi?
2,000 zote.
Okay, sawa. Sio mbaya. Okay. Naomba niwekee hapo nyuma, alafu uje uchukue hela. Utachukua zote. Ah, asante. Tayari. Nipatie hela yako.
Sasa ngoja nikakutafutia hicho chai.
Oh, usijali. Hamna. Hiyo unaweza nayo mawazo yakapunguza.
Asante kakaangu. Asante.
Karibu.
Naomba unga nusu na sabuni kipande kimoja.
Kisha
Niambie.
mimi nilikuomba namba ya simu kipindi kile cha nyuma. Angalia sasa hivi mnavyoteseka, nazidi kuteseka, taendelea kula unga mpaka mwisho wa safari yenu.
Kwani unga nimekuja kuomba, nimekuja kununua.
Nimekuja ununue
Unga nimekuja kuomba, nimekuja kununua. Mbona mambo mengi hivyo?
hela yenyewe hiyo, si uongo wewe, hiyo hela kwani?
Hata nikiomba shida yako nini? Umeomba wewe, nimeomba mimi. Wewe shida yako nini?
Kwambia gani?
Sitaki hata kukumbuka maana hata sina mpango na wewe.
Mali.
Bana, nipimie unga niondoke kama hutaki sema ila ya kwangu.
Waona? Alafu wewe si nilikuomba namba ya simu kwa nini umeninyima?
Nipimie unga langu usinipe shida. Mambo mengi ya kazi gani?
Wewe subiri kwanza. Mimi nilikuomba namba ya simu. Kwa nini umeninyima? Kuna tatizo gani mimi na wewe nilikuomba?
Kwa sababu sikutaki.
Kwa sababu gani unitaki?
Bana ni
Kwa sasa hiyo namba ya simu umeninyima. Shika na simu. Tabaki hivyo hivyo. Na umaskini wako. Wewe maskini tu.
Mbona leo ana furaha hivi? Mwanangu, kulikoni leo? Mbona mapema hivyo?
Yaani leo furaha. Mbona nimepima beseni tatu?
Mwanangu.
Alafu niko
Hebu lete.
leo mama, nimeuza kila kitu. Sijabakisha hata. Yaani kama unapelona beseni jeupe. Ndio hivyo leo Mungu katuona eh. Hii. Oh. Ashenga. Hata mteja mwaminifu.
Ashe Yesu hai.
Sokoni
Mama Kisha. Yaani hata 500. Umetoa wapi? Hebu nionyeshe basi. Kwani una wasiwasi? Umetoa wapi?
Ndio niongee sasa mwanao nikienda ziishe.
Mungu atafanya kitu leo.
Eti eh?
Sana.
Namwamini Mungu.
Asante mwanangu. Huyu Mungu tunayemuita hata tuacha.
Mama! Mama! Abe, uko wapi mama sikuoni?
Nipo huku mbona?
Njoo, nakuita mdoto mama unafanya nini? Kuna kitu mama nataka nikwambie.
Niambie mwanangu.
Yule mteja wa jana yule sikaniungisha tena mboga. Alafu kanipa na hiyo hela. Hii hapa ndio hela ya mboga. Hii hapa ya sukari.
Nani kanipa?
Alafu hii hapa ya kwangu mimi. Alafu kaniambiaje? Kesho nataka nitoe out.
Auti ndio nini?
Mimi sijui, kaniambia tu hivyo, kaniambia je niongee na wewe sasa sijui ndo nini.
Hiyo auti we nenda tu.
Lakini kuwa makini.
Sawa mama, nitajitahidi nitakuwa makini, sitakuangusha.
Ndio mwanangu. Hey, halo halo. Mambo yako. Hii moja utaiweka kwa ajili ya matumizi. Baba Kija sio. Hii moja nitamgaia Baba Kija akapate kahawa. Tutagawana pasu kwa pasu. Kisha mwanangu. Au ndio ameondoka nini?
Nilikutongoza nikakwambia bana nikakuoe. Usingekuwa unachuma mimba ya ajabu ajabu. Sasa angalia umetuma mimba ya ajabu ajabu. Utakufa na umaskini wako. Hawa watoto wa siku hizi.
Jamani, mwanangu, kumbe wewe ni mzuri hivi. Hii ndio out.
Ndio out yenyewe hiyo mamangu.
Pause.
Nakwambia huko ndio kuna vitu. Hapa yenyewe kumejaa vitu kibao. Au angalia mwenyewe.
Leo.
Unajua hapa. Hapa kumejaa.
Kwa sauti.
Leo umetoa zingine tena? I see. Yule mtu anakufaa mwanangu.
Eti
Bwana. Huyu mtu anafaa kweli huyo.
Haya. Unanishaurije mimi mwanangu?
Huyo ndiye anafaa.
Huyo. Tutatoka kwenye umaskini mamangu. Mama akaniambia atatujengeana nyumba. Mamangu. So hiyo nyumba tu hadi na gari. Mtani watatukoma.
Gari.
Juzi kapita yule baba mwenye duka yule anaitwa nani? Nani anaitwa yule? Sijui ndo wanamuita sijui nani, sijui Masawe. Kanichamba, kanisema sala ndi hata nikoma. Ndio hivyo tena mama kutembelea kwenye gari.
Wakati wa Bwana umefika sasa.
Mama Kisha.
Karibu Baba Kisha. Mwanao huyo?
Mama Kisha.
Baba shikamoo.
Mama Kisha huyu ni nani?
Abe.
Huyu ni nani?
Kisha mwenyewe huyo.
Kisha?
Ndio.
Kisha huyu mwenetu?
Kisha mwenetu.
Huyu ni mtoto wetu.
Kabisa.
Kwa Ni mama hajakwambia baba, niliongea na mama.
Ile auti yenyewe ndio hii. Na huu mzigo wa nani?
Zawadi hapa nimewaleteeni.
Oh, tunambariki Mungu kwa kweli. Kama hizi ni zawadi. Kwa kweli hizi ni baraka mke wangu. Mama Kisha, au unaonaje?
Mungu ameshatoa umaskini wetu Baba Kisha.
Kweli. Ya.
Alafu kasema yule kijana amjengee nyumba.
Na nyumba.
Ndio. Na gari.
Gari.
Ndio.
Yesu amekuja. Amekuja Yesu nyumba hii kweli.
Nakwambia mtaani watatukoma.
Mwanangu, haya maneno anayoongea mama yako ni ya kweli
Ndio baba, ni ya kweli.
kabisa.
Kweli na kaniambia kisha anakuja hapa na gari lake.
Hapa nyumbani hapa. Umenunua na redio?
Sio redio baba, ni simu.
Simu?
Ndio. Nimefika. Takutafuta baadaye. Sawa.
Kama mimi ndo tayari.
Hii sio redio mwanangu. Hii sio redio.
Sio redio hiyo, ni simu macho matatu.
Simu macho matatu.
Tatu.
Macho.
Kabisa.
Mama Kisha, macho matatu ni nini tena?
Abe.
Tusije tukaletewa vitu vingine vya ajabu huko. Yo mi Hii ni ambayo macho matatu, macho matatu ya kwi.
Baba Kisha. Hata na hujui.
Ode lawe nkako. Shishi nkyo kikifo. Shimanya radio shema nkyo kiki romagi werwa mani. Itiri na miso kunu tenkako. Kuloje miso kunu di yake amba monayo miso hii. Hii macho. Macho mtoto amesema ndio hii. Kwa hiyo inatuona.
Ya kwake.
Inatuona hii.
Sawa.
Yes.
We sister. Vipi kuna nini huko? Wewe mzee naye umeshikilia hela wewe.
Kwanza wewe unaweza ukazichukua hata hizi hela, maana uliniaga hapa ukaniambia unaondoka hapa nyumbani. Kwanza nani amekuruhusu uguse hii mizigo ya dada yako mpaka upekue huko utoe ndizi ule?
Sio kwa ile sio kugusa hii mzigo. Wewe usijivunie mali za mtoto wa kike. Wewe anaolewa kwenda kwao kule.
Mtoto wa kike anaolewa anaenda kwao.
Mimi ndo naweza nikaleta mali hapa. Sasa unajivunia mali ya mtoto wa kike.
Sasa hivi ndio unaanza kuona kuna mali nyumba hii.
Oh.
Wewe nimekuambia hivi sasa hivi ndio unaona kuna mali nyumba hii.
Hamna kitu wewe mzee. Wewe mzee hamna kitu.
Sio niambia hamna kitu, nimekuambia hivi.
Wewe usijivunie mali za mtoto.